Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ugonjwa wa kifafa una mahusiano makubwa sana na ugonjwa wa akili, kwa sababu mgonjwa wa kifafa akikosa zile dawa zake anakuwa amechanganyikiwa na anakuwa mkorofi, na kibaya zaidi mgonjwa wa kifafa huwa anaanguka, kwa hiyo anaweza kaangukia kwenye moto ama kwenye maji. Mheshimiwa Spika, Ulanga ni miongoni mwa maeneo kinara duniani kwa kuwa na wagonjwa wengi wa kifafa, na serikali kwa uzito huo ikaamua kutoa dawa hizo bure kwa nchi nzima. Lakini Mheshimiwa Spika, mgao tunaopata Ulanga haukidhi mahitaji na serikali inaitambua hilo. Je, serikali ina mpango gani wa kuipa Ulanga kipaumbele kwa upatikanaji wa dawa hizi za kifafa?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la moja la nyongeza Mheshimiwa Goodluck Mlinga, mbunge wa Ulanga, kama ifuatavyo. Ni kweli katika mikoa ndani ya nchi yetu ambayo inaonekana kuna wagonjwa wengi wa kifafa ni pamoja na Ulanga, na sisi kama wataalamu wa afya tunajaribu kufanya utafiti kubaini chanzo kwa nini mkoa huu wa Morogoro na hususan katika wilaya hii ya Ulanga kumekuwa na wagonjwa wengi. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nimthibitishie Mheshimiwa mbunge kwamba dawa za wagonjwa wa kifafa pamoja na wagonjwa wa akili tunazo za kutosha. Tutafuatilia katika wilaya hii ya Ulanga kwa nini hizi dawa hazifiki ili kuhakikisha kwamba wale wote ambao wana ugonjwa huu wa kifafa katika wilaya ya Ulanga wanapata tiba sahihi.